Dhalimu sawa awe kudhulumu kwenyewe kwa kumpokonya mtu pesa, kwa kumuua mtu, ni kwa kumnyang'anya, ni kwa kumpora, ni kwa kumtukana, ana hukumu gani siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu atuepushe na dhulma. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhulma. Wallahi, lau ule dhalim ajua thawabu za ule alodhulumiwa alowekewa na Mwenyezi Mungu, angekuwa huna wivu, hataki amdhulumu mtu. Kwani kumbe upata bona zile, hiyo ni faida ya yule tu mwenye kudhulumiwa, thawabu apatazo. Mbali hatujazungumza madhambi yake yeye anayoyapata. Angalia ubaya wa dhalimu. Mwenyezi Mungu asema ma kuntum mutakhidhal mudhillina, la hini mudhillina nini, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi. Kitu cha kwanza ambacho kwamba wataka kujulikana, kila dhalimu atakuwa akiuma mikono, huma huma, mna nini nyinyi? Kwa dhulma alioifanya, kwa dhulma alioifanya yuajuta, haiwezekani. Na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi katika hadithi al-Qudsi, hamuingizi mtu peponi mpaka ahakikishe kila mwenye dhulma amemhukumia, hata kama si Muislamu. Hata ule uliomdhulumu si Muislamu, huingiwe peponi mpaka umregeshee ile dhulma uliomdhulumu. Sasa lakini itamnufaisha nini? Ina manufaa. Wewe huyui, pengine hujawa mpishi. Haya majiko ya siku hizi yanayopikiwa yana hata ukinunua ile microwave utaoneshwa hapa kuna picha ya samaki, hapa kuna picha ya kuku, hapa nyama ya mbuzi, hapa nyama ya ng'ombe, hapa nyama ya ngamia. Kwa nini wakaweka? Si ni moto tu uzito wa motoni? Kwa sababu moto wa kuchoma samaki sio moto wa kuchoma nyama. Moto wa samaki huwa mdogo, moto wa nyama huwa. Sasa wewe ule kafiri ulomdhulumu, ile dhulma yake utakwenda kumpunguzia voltage. Badala angekuwa kwenye volt, angekuwa kwenye oven moto wa volti 10, angata kwenye 6, kwenye 2, haiyambo. Na wewe sasa kule yeye umempunguzia, na wewe sasa huku wapewa na adhabu sasa. Subhanallah. Wende ukaonde moto ulikuwa usiuonde, lakini umemdhulumu mtu. Sababu hakuna anayedhulumu atapata nasir, mwenye kumnusuru na ile dhulma siku ya Kiyama. Hakuna mwenye kusikitikiwa. Alodhulumu yoyote hapati mtu wa kumsikitikia. Ewe haya dhulma aloifanya ya kuua wenzake bila ya sababu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kuiua nafsi yoyote dhulma atafufuliwa siku ya Kiyama na baina ya mato yake kumeandikwa aisum min rahmatillah, yani huyu hana tamaa kuwaweza kurehemewa na Mungu. Ashaandikwa chapa hapa, we pokea dogodogo ukauwe, lakini huna tamaa uwe kwenye dini yoyote, hakuna tamaa ya muuaji kwenda kuingia peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia almu'minu fi fushatin, muumini uko kwenye nafasi ya kuweza kufanya madhambi atubie, ma lam yusib dama mri'in muslim, maadamu hajaua hajatoa roho. Ukisha kutoa roho ushajifungia nafasi ile opportunity ya kuomba msamaha hakuna tena kwako wewe. Sijui haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, ukitubia baada ya hapo waweza kutakabaliwa? Sijui. Lakini je, Mungu wewe uliokwenda ukaua ukampiga mtu kipanga, kweli Mungu atakupa, una hakika Mungu atakupa mwelekeo ya kuwa wewe ndio ukatake toba? Hapo sasa wajua suala si masala hasa, ukimtaka Mungu msamaha atakusamehe. Je, utataka msamaha? Suala liko hapo. Suala haliko je nikitaka msamaha nitasamehewa. Suala liko je utataka msamaha?
Na ikiwa utataka msamaha ndivyo utataka ndivyo, au utataka ndivyo sivyo. Kwani mtu akwambia oi basi kwisha nsamehe, wewe mwenyewe hata hajali ule amekwambia nsamehe, lakini ndivyo wewe mwenyewe utasema amenambia ni oe maneno maneno mingi bana, usinitolee tole maneno, wataka nsamehe, utaki basi. Utauza mtasamehe mtu huyo? Na yeye mwenyewe akwambia wataka nsamehe, hutaki usisamehe. Kwani usiposamehewa na wewe ndo nini? Kwani pepo yako? Maneno ya jeuri haya. Sasa kuna na wewe weza kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo sio, utaupata msamaha? Hatari. Hakuna jambo baya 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 kama kutoa roho. We angalia katika Uislamu, mtu ameuawa dhulma mashariki, mashariki ni huku, wewe huishi magharibi, lakini ukasema stahili. Wewe hukushiriki wala humuyui, lakini stahili auawe, na wewe percentage ya kuuawa yule ya kufikia. Umesema tu stahili. Kama vile ifanyikao, ukasikia kijana fulani amepigwa panga, stahili auawe. Ikiwa kuuawa kwake hakustahiki kisharia, na wewe umeshiriki. Wewe ukisikia mtu ameuawa, sema Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mema yake, basi. Usisherekee, usisikitike. Huyu astahiki au stahiki, utakwenda kupambana na hisabu, hisabu kwa Mungu, hako hakupotei kitu. Tumefahamu ha? Naam.